Viongozi wa tasnia ya taarabu nchini Tanzania wamekutana kwa ajili ya kuhakikisha wanajadili mambo mbalimbali ambayo yanayowahusu na kukuza tasnia yao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha namna gani wanakuza tasnia hiyo ambayo kwa siku za hivi karibuni imeonekana kubaki nyuma ikilinganishwa na tasnia nyinginezo.
Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa Taarabu ya Dhahabu Festival. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 2023 tumekutana hapa Terrace Lounge Msasani GSMO kwa jambo moja tu, kuelekea Taarabu ya Dhahabu tarehe 16 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Mara nyingi tumeona wenzetu Bongo Flava wanafanya wana launch vitu vyao. Kwa nini taarab? Kama Mboni na kampuni tuliamua kuipa heshima taarab, muziki wa taarab na kuwaheshimisha, kwa nini tusifanye kitu tofauti? Kwa hiyo mimi na management yangu nikiongozwa na Mama Mboni, mume wangu Alitajiri na kaka manager Achuni, tukakubaliana tufanye kitu kinaitwa Road to Taarabu ya Dhahabu Festival. Ndio leo tumekutana kwa ajili ya kutambulisha listi ambayo tunaenda nayo tarehe 16 mwezi wa 12, na kama mnaona tumewalika wadau wetu ambao mara zote hawatuachi, tuko nao pamoja. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mawili matatu na kuenjoy Taarabu ya Dhahabu Festival. Mwaka huu tumekuja kitofauti. Nadhani hata nyinyi mmeona msanii kama Joha Kasim. Nikuulize wewe mwandishi, mara mwisho Imelda lini umemsikia, umemuona kwenye matamasha Joha Kasim? Hujamuona. Bado kuna hiyo surprise ambayo mtakutana nayo tarehe 16. Yani hiyo tunazima zote tunawasha moja. Lengo la Chocolate Princess Limited ni kuinua na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo yoyote ambaye tunamuona ni thamani kwenye mziki wa taarab lazima tutakuwa naye. Na ndio maana umeona safari hii kuna wengine tumewaacha, hatujapenda, lakini inabidi kuwe kuna mabadiliko. Isizoeleke tu Taarabu ya Dhahabu Festival, yani ni 1 2 3, watu wasiclaim. Ndio maana leo tuna Kivurande, tuna hiyo surprise ya tarehe 16. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, na pia nawashukuru sana nyinyi waandishi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Najua siku zote hamjawahi kuniacha, na niwashukuru mno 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 wapenzi wangu ambao wamekuja kujumuika nasi, na tunasema tiketi zinaanza kuuzwa rasmi na vituo vya tiketi tutatangaza, lakini kituo cha kwanza ni pale The Mboni Look Dar Free Markets.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.